Bwana, tupo na Ibra Class bondia wa masumu wa ngumi za kulipwa Tanzania, na hapa tuko Mahakama Kuu ya Tanzania. Tumekuja kusikiliza lile azimio ama kesi ya Mwamakula dhidi ya Azam, na safari ya Azam akiwa amekata rufaa kuangalia nini ambacho wanahitaji kibadilike kwenye maamuzi ya awali. Wewe umekuwa tangia asubuhi hapa Ibra, nini ambacho kimekusukuma kuwepo hapa na ni bondia pekee?
Kwanza kwa kifupi mimi yani nahisi kama mimi ndio nilikuwa nasubiria wafungue mimi ndio niingie ndani. Kwa sababu kusema ukweli bwana, Azam ni TV ambayo imekuwa ikitupeleka sisi mbele, ikituonesha, ikikuza mchezo wa boxing na michezo yote Tanzania hapa. Kwa hiyo sisi tumekuwa waathirika wakubwa sana katika Azam walivyostopisha kuonyesha mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tumekuja kusikiza tujue hatima yake imekuwa vipi, na sasa hivi kesi imepelekwa mbele mpaka tarehe 20. Na mimi ni bondia pekee ambaye nimefika peke yangu hapa kuja kusikiliza hilo, kwa sababu sometimes sisi tukikaa maisha tunategemea ni Azam. Hakuna kitu kingine tunachotegemea hapa nini. Tunategemea mchezo wa ngumi na Azam ndio ametutoa kimasomaso. Ibrahim Class anajulikana kote, anasikika huku na huku na huku, ni yote yote ni Azam ambao umesababisha michezo yote. Kwa hiyo kitu kama kitu kidosari kama hiki sometimes kinatuasi mabondia wengi, sio peke yangu tu. Sasa hivi ukiangalia hata kiukweli ngumi zimeshuka. Na pia kumshukuru sana Babu Tale juzi kalipaza bungeni kule kidogo, yani nimejisikia faraja sana kwa sababu tushapiga makelele sana, tushaongea sana kwa sababu tunawasilika na sisi sio watu wengine. Kwa hiyo mimi kama mwanamichezo, kama ni Ibrahim Class ni bondia ambaye naishukuru sana Azam ambayo nishacheza michezo mingi kupitia Azam. Na kama unavyojua ngumi toka muda mrefu si kwa hazisikiki, hazionekani, zinakuwa kama vichochoroni, lakini tunamshukuru sana Bakhresa ndio kaja katuinua katika mchezo wa ngumi. Yaani tunachoomba tu kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, swala liishe mapema, tuendelee na mapambano yetu kwa sababu sisi tunategemea ngumi ndio michezo yetu. Mabondia wengi walikuwa ondoka kwenye ngumi lakini walirudi kwa sababu mwana Azam naye yupo ambaye akatushika mkono. Mimi sikufichi hapa, yani mikanda yote mikubwa sana tunapigania hapa bila Azam. Azam kama unakumbuka toka mabondia toka Marekani wanakuja hapa tunapigania kupitia Azam. Kwa hiyo Azam hapo kishaingia tena kidudu mtu kama hivyo kuleta maneno maneno, lakini na imani kwamba dua ya watu wengi haiwezi kumshinda, haiwezi kutushinda dua ya mtu mmoja. Kwa hiyo tunachoomba tu Mungu tu kwamba kila lenye heri litaisha kwa heri. Litaisha kwa heri.
Shauri limesogezwa mpaka wiki ijayo. Bado una matumaini makubwa kwamba mtapata nafasi ya kupata kile mnachokitamani mabondia, kwa maana kwamba Azam kushinda ili ngumi zirejee, ama una nini la kusema kwa Azam?
Tuna matumaini hapo kwa sababu sisi tunachoomba Mungu, kwa sababu mpaka walikata rufaa kwa sababu ashaona kweli kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo matumaini yetu sisi ni hapo, na sisi tunaomba Mungu sana sana madi tu ikesi ishe, tuendelee kufanya maisha yetu ya boxing, kwa sababu si boxing ndio maisha yetu, ndio kila kitu katika ulimwengu huu.
Ushazungumza na Mwamakula hata siku moja?
Mwamakula ni mshikaji alikuwa ni mshikaji wangu. Ila kwa sasa nimeweka pembeni kwanza kidogo. Kwa sababu saa nyingine alikuwa ananipigia simu, wala nisaidie 10,000 5,000. Mimi namsaidia. Yeye anaishi pa Magomeni pale kwa shemeji yake. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo tunasema tu kwamba katuharibia, yani wengi katuharibia. Sio kwamba katuharibia yangu. Lakini zote tunajua sasa sometimes hizi ni shida, afu vile kwamba ujue ndio sasa tunapigana vijana. Bibi tuko tunapigana, tutengeneze maisha yetu.